Kuu ya soka Tanzania Bara inataraji kuendelea siku ya kesho ikiwa ni mechi ya pili kwa kila timu ligi hiyo, ambapo jumla ya michezo saba itafanyika kwenye viwanja vya miji tofauti ya Tanzania Bara.
Bingwa mtetezi wa ligi hiyo Yanga inatarajia kuumana na Tanzania Prisons ya Mbeya kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakati Simba ikicheza dhidi ya Mgambo Shooting katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Azam mwenyewe watacheza dhidi ya Stand United katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Michezo mingine itakayopigwa siku ya Jumatano ni Ndanda FC itakayoumana na Coastal Union. Mbeya City itacheza na JKT Ruvu katika uwanja wa Sokoine na Toto Afrika ya Mwanza itaikaribisha timu ya Mtibwa Sugar. Wakati yote hayo yakiendelea, shirikisho la soka nchini TFF kupitia msemaji wake Baraka Kizuguto limetangaza kuwa ligi ya soka daraja la kwanza itaanza rasmi Jumamosi hii kama ilivyopangwa.
Kundi B, Polisi Morogoro watacheza na Burkina Faso katika uwanja wa Jamhuri. Njombe Mji watacheza na Kurugenzi katika uwanja wa Amani mjini Njombe. Lipuli Iringa watawakaribisha Kimondo.
Shirikisho hilo pia limetumia fursa hiyo kuviasa vilabu kuheshimu na kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa na klabu hizo kupitia katiba zao ili kuepuka migogoro isiyokuwa lazima ndani ya vilabu husika. Kauli hiyo inakuja siku chache baada ya kuzuka migogoro mingi ndani ya vilabu vya Tanzania, hususan inayofikia kipindi cha uchaguzi wa viongozi, na limevitaka vilabu vitambue kuwa shirikisho lina kazi moja tu ya kutuma kamati kwa ajili ya kusimamia uchaguzi ndani ya vilabu na sio kuvipangia vilabu siku ya kufanya uchaguzi.
Kwa sisi kama TFF ni kuwakumbusha kwamba kila mtu aheshimu katiba yake alionayo ambayo ndio inatupelekea kumtambua nani ni mhusika katika sehemu ambayo anatokea. Kama wanachama wa TFF, sio Yanga tu, vilabu vyote vilivyopo vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, lakini hata vyama vya mikoa.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.